E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa huyu mwanamama ambaye ameweza kulipambania bara la Afrika kwa miaka kadhaa hivi, leo hii na wiki hii ameweza kupewa heshima yake kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya back in the days, takribani miaka 40 iliyopita katika tasnia ya music hapa duniani. Huyu anakwenda kwa jina la Angelique Kidjo, mmoja kati ya mwanamama ambaye alishawahi kufanya makubwa sana katika muziki kutokea hapa barani Afrika. Huyu ni msanii kutokea nchini Benin, anaiwakilisha Afrika ya Magharibi. Alianza kuimba tangu akiwa na umri wa miaka 6. Tangu akiwa yupo na umri mdogo alianza kujenga jina lake na kuweza kupenya na kuweka mizizi katika nchi ya Benin. Lakini kutokana na hali ya kisiasa ilivyokuwepo kwa kipindi hiko, ikamlazimu kuweza kuhama kutoka nchini Benin mpaka kufikia Paris, Ufaransa, ambako huko alianza maisha mapya pamoja na kuweza kuwekeza nguvu kwenye mziki wake. Katika miaka ya 1980 mpaka mwaka 1990 alianza kupata umaarufu mkubwa sana kuelekea level za international. Albamu yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Logozo, ambayo hii ilitoka kati ya mwaka 1991 na mwaka 1992, ilifikia hatua ya kufika mpaka katika nafasi ya kwanza katika chati kubwa duniani. Hapa nazungumzia chati kama za Billboard Music, ambapo kwa kupitia ngoma yake ya Agolo iliweza kwenda viral ile kinoma noma. Si ngoma yake hiyo tu ambayo ilimpa fame ile kinoma noma na watu kuweza kumjua, pia kuna baadhi ya ngoma nyingine ambazo ziliweza kumpa fame na watu kuweza kumjua. Moja kati ya ngoma hiyo hapo ni hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Batonga. Hii iliachiwa mwaka 1991, pia inatoka katika albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la Logozo. Wewe ya mwaka 1991 pia ambayo inatoka katika hii album ambayo inakwenda kwa jina la Logozo. Wombolombo ya mwaka 1996, Naima ya mwaka 1996, pia Black Ivory Soul ya mwaka 2002 ambayo hii inatoka katika album ambayo hii ndiyo ngoma iliyobeba jina la album ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Black Ivory Soul. Si katika upande huo tu, alishawahi kuachia pia albums kali na ambazo zilienda viral ile kinoma noma, mfano Logozo ya mwaka 1991, Aye ya mwaka 1994, FIFA ya mwaka 1996, Oremi ya mwaka 1998 na nyingine kibao. Hapo tukopo umemjua kwa kiasi chake huyu mwanamama ambaye anakwenda kwa jina la Angelique Kidjo. Sasa turudi kwenye pointi, nimekukumbusha kuhusiana na issue nzima ya ukubwa wake kutokana na lile jambo ambalo limeweza kuhappen wiki hii hapa. Unaambiwa hivi, msanii mkongwe wa muziki kutokea nchini Benin, Angelique Kidjo ameweka historia baada ya kutunukiwa nyota yake kwenye Hollywood Walk of Fame. Unaposikia kuhusiana issue nzima ya Hollywood Walk of Fame, hili ni eneo maalum ambalo limeweza kutengwa kwa ajili ya kuweza kuchapisha majina hapo chini, ambayo majina hayo yanakuwa yapo ndani ya nyota za watu maarufu. So kama ukawa upo blessed jina lako kuweza kuchaguliwa kuweza kuwekwa katika hili eneo ambalo linaitwa Hollywood Walk of Fame, basi kaa ukijua kwamba upo na heshima yako kubwa duniani ile kinoma noma. So this time around, huyu mwanamama ambaye anakwenda kwa jina la Angelique Kidjo amekuwa Mwafrika wa kwanza kuweza kuchukua hii nyota ambayo inakwenda kwa jina la Hollywood Walk of Fame. Na unapozungumzia kuhusiana na issue nzima ya idadi ya watu ambao tayari wameshawekwa majina yao katika hili eneo ambalo linakwenda kwa jina la Hollywood Walk of Fame, ni takribani majina zaidi ya 2000 tayari amekwisha kuhusika pale. Naomba nikwambie tu kidogo kuhusiana na issue nzima ya venye ambavyo hii issue ilivyoanza. Kuanzia kitaa kile pale cha mwaka 1993, kuna huyu jamaa ambaye anakwenda kwa jina la EM Stari ambaye alikuwa ni mmoja kati ya kiongozi kutokea kitaa kile pale cha Hollywood. Lengo lake lilikuwa ni kuweza kuongeza mvuto pamoja na kuongeza hadhi ya burudani, kama jinsi ambavyo tunajua issue nzima ya burudani inavyothaminiwa kutokea kitaa kile pale cha Hollywood. Na unaambiwa kwamba Februari 8 mwaka 1960 ndipo ambapo nyota Ya kwanza iliweza kuwekwa, ambapo aliyekuwepo moja kati ya mkurugenzi wa kampuni mojawapo ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Stanley Kramer ndio alikuwa binadamu wa kwanza jina lake kuweza kuhusika hapo. Then baada ya hapo ikawa ni mwendelezo wa kuweza kuweka majina ya watu ambao wamefanya makubwa ile kinoma noma katika tasnia zao, majina ya watu ambayo yameweza kuhusika katika hii sehemu ambayo inakwenda kwa jina la Hollywood Walk of Fame ni kama Muhammad Ali ambaye alikuwa ni bondia maarufu duniani ambaye kwa mwaka 2002 aliweza kuhusika hapo. Msanii kama Ice Cube kwa mwaka 2017 pia aliweza kuhusika. 50 Cent kwa mwaka 2020 pia ni moja kati ya mtu ambaye alihusika hapo. Janet Jackson, mdogo wa Michael Jackson, ni moja kati ya mwanamuziki ambaye alipokea heshima hiyo. Michael Jackson legend pia ni moja kati ya mshikaji ambaye alihusika tokea kitaa kile pale cha mwaka 1984. So ladies and gentlemen, big boys and girls, unaposikia kuhusiana issue nzima ya Hollywood Walk of Fame, kuna kitu ambacho this time around utakuwa unakielewa. It is what it is, ladies and gentlemen. This is a Kelvin K, your daddy, father of six babies voice. Ghost's voice behind the
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.